Tanzania Baba,
Umkumbuke,
bunge letu la Tanzania Bwana,
ulikumbuke,
mamlaka za nchi yangu Bwana,
uzikumbuke,
uchumi wa Tanzania nao wakulima, wafanya biashara wote,
ukumbuke, uwakumbuke,
wanyonge wa Tanzania Bwana,
uwakumbuke,
viongozi wa dini zote Baba,
uwakumbuke.
Mungu kanikumbuka, akukumbuke, atukumbuke sote. Mungu kanikumbuka, akukumbuke, atukumbuke sote.
Watu wa Babeli walimtupa Danieli kwenye tundu la simba, kisa tu alisema Beli siyo Mungu na lile joka siyo Mungu. Akamvunja Beli na kuliua lile joka. Watu wa Babeli wakakasirika, wakamtupa Danieli kwenye tundu la simba, kusudi lao aliwe na wale simba. Siku 6 ali wala anywi. Alikuwepo nabii mmoja Uyahudi aliyeitwa Habakuki. Habakuki alikuwa akiandaa chakula kwa ajili ya wavunaji shambani. Malaika akamwambia Habakuki, hicho chakula mpelekee Danieli Babeli kwenye tundu la simba. Habakuki akamwambia malaika, sijawahi kufika Babeli wala tundu la simba silijui. Ndipo malaika wa Bwana akamshika utosini, akamwinua kwa nywele za kichwa chake, na kwa uvumi wa pumzi yake alimweka Babeli juu ya tundu la simba. Akamwita Danieli, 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 chukua chakula hichi ule, Bwana Mungu amekuletea. Danieli akasema, E Mungu, umenikumbuka, wala waachi wao wakupendao. Hata we mwana wa Mungu, naomba nikutie moyo kwa hayo yote unayopitia, wakati huo ukiendelea kumcha Bwana. Labda umesema ukweli mbele ya watu na watu wakakuona ufai, na jamii ikakutenga, na ukoo ukakukataa, umeacha kuabudu miungu na wengine wamekulazimisha. Kama unamtegemea Mungu kweli, hakika hatakuacha, atakukumbuka kwa wakati. Ili mradi usikate tamaa, wala usigeukie kushoto wala kulia. Mtazame yeye aliyewambwa msalabani kwa ajili ya maisha yako, yeye aliyeamua kuchukua mizigo yako yote, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye atakushindia kama alivyomshindia Danieli. Hata mimi